Kuna Alhabib Dimoso kutoka mji kasoro bahari. Sheikh Dimoso, njoo dakika 3 au 5, salimia tu. Kuna vile vikorombwezo vile tulikuwa tunaviona kwenye klipu tu. Lakini pia niwaambie kwamba shughuli hii inapatikana pia live kupitia YouTube channel ya Azam TV. Alhabib Dimoso, dakika 3, karibu.
Unataka urudi nyumbani, ushakuwa na watoto wanne. Usione nyani wamezeeka wamekwepa mishale mingi, rudi ukavumilie. Kwa hiyo utaona watu wanatabasamu, lakini mioyo inavuja nini? Inavuja damu. Tumekwama wapi? Tumekwama wapi? Sababu mbili. Ya kwanza, umma haujakuwa serious ya kuiona ndoa kama ni taasisi pekee inayotakiwa isomwe, na ndio maana si ajabu kukuta sherehe kubwa, lakini hiyo sherehe bajeti ya elimu hakuna. Tulikuwa Singida, imefungwa ndoa milioni 120, haikukaa zaidi ya mwezi ndoa imevunjika. Ni kwamba wanandoa wamefanikiwa kuunganisha miili, lakini hawajaunganisha hisia. Tumeungana kimwili, hatujaungana kimioyo, na ndio maana expiry date inakuja haraka haraka. Sababu ya kwanza, ukosefu wa elimu. Tunakwenda kwenye ndoa kimatamanio, tumeacha elimu. Sababu ya pili, nguvu ya imani, nguvu ya kimaadili. Aya zote fungua mkataba wa ndoa, ittaqullaha haqqa tuqati, ittaqullaha qulu qawlan, inaashiria maisha ya ndoa inataka nguvu ya imani na nguvu ya kimaadili. Je, leo wanandoa wako vizuri kwenye nguvu ya imani? Tuko vizuri kwenye nguvu ya kimaadili? Kwa nini tusichoshane? Cha kufanyika ni nini? Tunahitaji kurudishia taasisi ya ndoa heshima na taadhima kubwa ili umma usimame. Tukifeli kwenye ndoa hatuwezi kusimama popote, iwe katika swala. Utakuja kuswali la asili rakaa ya tatu, dishi linayumba, utaanza kusema hizi tatu nne, hizi nne, hizi nne. Matokeo unamaliza, mbona watu wengine waje kuswali, ngoja nimalizie salamu alaykum. Jamani, nimepewa dakika chache nisalimie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.